Aliyozingua na yapo ambayo hajazingua. Yapo. Ukitaka kuyasema yapo aliyozingua na yapo ambayo hajazingua. Yapo kuwakandamiza wale mapapalazi hawatoi wengine. Tunaowataja sisi majina pale hawatoi.
Mm.
Ehe, hawatoi. Watu wanaouza mechi pale aende na sawa sawa.
Mm. Mm.
Alafu katika upande mwingine asiwe na marafiki na sana na wachezaji hawa. Hawa wachezaji hawa wanamwangusha. Hawa wachezaji hawa wanamwangusha. Sasa hapo ndo wanapozingua kwa katika upande mwingine.
Yes. Okay.
Hapo ndo wanapozingua.
Mzee Kilinge, kitu kinachofuata ni Jumamosi dhidi ya TP Mazembe na kikosi kimesafiri leo kuelekea Lubumbashi, Kongo.
Ndio.
Unaonaje mchezo huo dhidi ya TP Mazembe ikiwa mna historia nzuri katika msimu ambao mwaka juzi mmecheza katika shirikisho, mliwafunga kule mkawafunga na hapa.
Ndio.
Mnafikiri historia inakwenda kuandikwa tena na kuhakikisha kwamba mnapata matokeo ambayo yatawafanya nyinyi mqualify kwenda robo finali klabu bingwa msimu huu?
Kwanza yote kwa yote mimi naweza nikasema mechi itakuwa ngumu. Hilo lazima nikiri. Mechi haiwezi kuweza kuwa ya kitoto.
Mm.
TP Mazembe anataka pa kuinukia na Yanga anataka pa kuinukia.
Na wewe? Mm.
Na katika kundi hili majiant ndio sisi wawili.
Je, usiniambie.
Umeelewa? Majiant ndio sisi wawili.
Kwa MC Alger na
So majiant, yani sisi ndio wakubwa katika lile kundi. Umeelewa vizuri? Kaliangalia vizuri.
Mm.
Katika majiant sisi ndo majiant.
Na Al Ahly hawana kitu, Al Hilal.
Umeelewa? Ile ile hawana kitu, wamepotea miaka mingi.
Mm.
Umeelewa vizuri? Maana yake sasa mimi pale kama sijachukua pointi 3 itakuwa safari ya robo kushnei baba G.
Kwisha.
Umeelewa? Wahindi wanakuambia daily haimri kalija tumpara ehe.
Ah.
Umeelewa vile chole hairika erika he. Unaona kushirahi.
Eh.
Umeelewa? Sasa wewe sio unataka mimi nimekaa India.
Ndio nakuelewa.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani mimi unavyoona mimi mzee Kilinge kuchinei, kushinei.
Kwa mkifungwa Kongo
Kushinei, yani imeisha.
imeisha hiyo. Matumaini tena hakuna.
Unaona, itakuwa jeri.
Je, mkipata alama moja?
Itakuwa yani nisikilize vizuri, sio alama moja.
Mm.
Yaani tukifungwa itakuwa kushinei.
Eh?
Ila najua mchezo mgumu utakuwa mgumu, lakini tunza hivi. Lakini ndio nisikilize.
Zako nazo nyingi za kutunza.
Malaika, kama Yanga haijapata matokeo kule pointi 3, una 100,000 kwangu.
Mhm. Na tunza zako hizi nyingi unajua sana wewe.
Ndio nakwambia. Kwanza kwani hapa niliweka hadi ya Kisugu hapa kwamba akishinda Nigeria akitoka na pointi 3 nampa yeye hela laki, mwingine pasi milioni nilimwambia 200,000, yule nani sijui yule Duranzalamu nilimwambia 100,000.
Eh? Eh. Mm.
Umeelewa? Wamepata pointi 3? Hawajapata eh? Sawa. Nakuja hapa. Hii nimekuambia swali hivi.
Change mara.
Mechi mimi ninajua ngumu, lakini mimi pointi 3 kule nilishazichukua tayari.
Eh. Eh.
Kama ubaya ubayani.
Una uhakika.
Yaani tayari.
Ubaya ubwela.
Sio ubaya ubwela, asa kafula sakafula sakafula.
Eh?
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Yaani hii wa nyumbani kwa anakuambia ale mwangu aume.
Simpa.
Ale mwangu aume.
Au.
Unaelewa hiyo?
Mm.
Yaani alola la mwangu mimi lazima atoke.
Mm. Aya, sawa.
Umeelewa? Eh.
Kibarua kingine kipo Jumapili hapa dhidi ya Simba, anacheza na CX Sfaxien. Jina ile ndugu yangu wa Tunisia hawa.
Watu wa Tunisia.
Unamwona wapi mtani wako wa jadi Simba anapata matokeo? Maana anatamba kwa kweli, huyo ndio kibonde wa kundi, lazima wampasue goli nyingi na alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani. Wanakuambia kwa Mkapa toki mtu, ubaya ubwela unakuonekana Jumapili.
Kwanza nicheke.
Mm.
Wale Waarabu nawahurumia.
Mm.
Kama Waarabu hawajaingia vyumbani, mechi wanapata matokeo.
Mm. Wa Tunisia hao.
Umeelewa?
Mm.
Nyinyi Waarabu sikilizeni. Kama mjaingia vyumbani, matokeo mnapata.
Mm. Wale vibonde wa kundi?
Yaani nisikilize, kama walipata mawili wale Bravo ambao yeye dunduka kashindwa kupata goli 2 na akapata goli ya penalti, na wale penalti Bravo hapa alipata, na wale wameenda ugenini wamepata goli 2.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ina maana sio wavivu kwenye kufunga.
Mhm.
Sijui unaelewa vizuri?
Mhm.
Sio wavivu kwenye kufunga.
Kwenye kufunga. Mm.
Wako vizuri.
Mm.
Ukipata magoli mawili ugenini, hata kama ukafungwa, yani wewe sio mvivu, lakini isiwe goli la bahati bahati.
Mm.
Umeelewa? Ehe. Ila mimi ninachowaambia, hii mechi kama ukiingia vyumbani wanakufa zaidi ya goli 5.
Eh? Kama mvua siku hizi.
Wakiingia vyumbani hawa Waarabu, hawa Waarabu wakiingia vyumbani wanakufa zaidi ya goli 5 au 4 au 3 bila au 5.
Mm. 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 Mnyama anaondoka na alama tatu na magoli mengi.
Anaondoka na alama 3. Umeelewa vizuri?
Mhm.
Ila mpira huu Mgumu kama hajaingia vyumbani huyu Mwarabu. Umeelewa vizuri? Hajaingia vyumbani, akakaa sebleni pale. Akasema tu tukacheze pale dakika 90. Mimi nakwambia dunduka anakufa.
Ah, we.
Dunduka anakufa.
Na hamasa hizi tunazoziona.
Nakupa ile vocha 30,000. Kama hajaingia, fanya utafiti wako, kaenda uwanjani. Ukiona hajaingia akakaa sebleni, wewe si mwandishi wa habari, wewe nipigie simu, mzee wa Kilinge hawajaingia, na kuambia sasa game over.
Game over.
Yani kwa dunduka, yani tayari wameshakufa.
Kama Mbosso.
Sababu nakwambia silaha yao kubwa ndio maana hatoki.
Eh.
Hatoki kwa Mkapa, hatoki sio katika aina ya mpira.
Eh. Katika aina gani?
Mimi nasema kweli.
Katika aina gani tuambie sawa watazamaji wa.
Madawa.
Ah, wewe.
Madawa.
Unaichukuliaje Simba wewe?
Mimi ninakuambia wanaweka madawa vyombo vya wapinzani, nisikilize.
Simba yenye vijana wadogo? Simba wenye vijana pambanaji? Eh.
Ndio maana wakiwasha AC tu ndani, mimi nakwambia wale Waarabu utahurumia wale.
Eh.
Mimi ndio mzee wa makavu. Simba ukiwasikia jeuri yao, watoki kwa Mkapa, watoki kwa Mkapa, watoki kwa Mkapa, watoki kwa Mkapa, wanawekaga madawa.
Eh. Kwani nyinyi mmeshindwa kufanya?
Sisi hatufanyi kwa sababu gani? Sisi hatupo huko.
Ila nyinyi mnatumia zile naniliu.
Bora sisi tunatumia
Bomba zile. Eh, bomba.
mababu kama wazee wa Kilinge hivi kuomba dua.
Eh. Azam wameonesha
Umeelewa vizuri? Huyo Azamu cha mtoto kwanza, Azamu usimzungumze kabisa katika dunia hii.
kwamba zile bila shindano.
Azam. Yaani Azamu usimzungumze kwenye mpira, usimzungumze katika kariba yoyote, labda kariba ya kingamuzi ndio mzungumze Azam, sio kwenye mpira, sio kwenye football. Yule yani kama unavyomuona mtu msindikizaji tu kama wafagia uwanja, afu shughuli sio yao. Umeelewa?
Ehe.
Azamu kama fagia uwanja, shughuli sio yao.
So yao.
Umeelewa vizuri? Ndio ilivyo. Yani sio timu, hamna timu mule.
Kwa Simba atoboi.
Unaona?
Anatoboa kama
Simba, narudia tena. Wale wajaingia kwenye vyumba, sikilizeni. Hawajaingia kwenye vyumba. Wale Simba hatoboi mechi. Wakiingia kwenye vyumba, Simba anapiga zaidi ya goli 4.
Akiingia. Lakini umeona hamasa zao?
Hamasa. Ya hivi.
Zimetikisa jiji la Dar es Salaam.
Imetikisa.
Eh.
Imetikisaje?
Watu hamasa shamla shamla huko, Simba mnyama anafanya yake.
Sawa, baba si hayupo. Baba hayupo, kaenda nje ya nchi. Baba kaenda kutafuta maisha. Yeye mama huko lazima aalike vigoma, lazima aalike sijui msondo, aalike sijui nini.
Jua.
Si hatupo, si hatupo, wenye nchi si hatupo.
Unaona?
Wenye nchi si hatupo. Yeye mwacha atambe. Wenye nchi si hatupo. Sisi tumeenda kutafuta maisha mbele kwa mbele. Baba kaondoka.
Kwa hiyo na majiant wa nchi.
Yani kama
Ahmed anakuambia hivi, hapa Tanzania kuna timu hizo Simba A na Simba B. Jana akazungumza hilo, ambavyo wanaviacha mnavichukua. Kwani nyinyi Simba B?
Yeye mbona wamemchukua pale, wamemchukua na wakati yeye Yanga, Ahmed Ally.
Ah, na pia ameenda kung'aa Simba B.
Babu yake anakaa hapo na anakujaga Ahmed Ally hapa kila siku. Wallahi wa billahi wa tallahi. Babu yake anakaa hapo Yanga na ukoo wake uko Chitoholi, uko Bara, uko Newala nani Mauta huko.
Eh. Eh, ndugu yenu kabisa.
Yanga piu. Yaani yule ndugu kabisa, yani Yanga piu, wallahi wa billahi Ahmed Ally akija hapa.
Mna eh.
Umeelewa? Akakataa kwamba sio yeye Yanga.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Mimi najiua. Najinyonga moja kwa moja.
Kwa yeye Yanga.
Yule Yanga mbona kaenda kufanya kazi?
Eh.
Umeelewa vizuri?
Lakini anaumia.
Kwa maana kama Yanga B ipo kule nayo vile vile. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio maana akasema Yanga zipo timu zipo mbili tu, Simba A na Simba B.
Sawa, kama ziko mbili. Kama ziko mbili sawa.
Eh.
Lakini mwanamume yuko ngapi? Yuko mmoja.
Mwanaume ndo.
Mwanaume si Yanga?
Ah.
Mwanaume Yanga. Ina maana wao kama wako wawili sawa sawa.
Eh.
Sisi wanaume sisi tumeenda kutafuta. Mimi narudia tena Malaika.
Eh.
Hiyo hamasa wanayofanya.
Eh.
Baba alienda kutafuta Nigeria akapata misukosuko ya maisha.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Mama lazima utayumba kwenye maisha, utatafuta danga.
Eh.
Umeelewa vizuri? Na yeye akatafuta danga Uarabuni kwa sababu baba hakuwa na nauli, kashapigika, kashaibiwa nauli yake.
Eh.
Ndio da Yanga Afrika. Baada ya kufungwa ile Jumamosi, wao ikawa hawana, hatuna hela ya kuwapa, tumeshokabwa sisi wanaume.
Eh. Eh. Eh.
Yeye kaenda kudanga, akapata nauli ya kurudia. Sasa hivi yuko nyumbani hapa, baba kaondoka peke yake.
Eh.
Umeelewa?
Mhm.
Yeye anaalika misondo, anaalika ile kauka nikuvaa, anaalika nani ile kichani pati, anaweka fagia uwanja kaweka pale, afu ananiambia hamasa. Ile sio hamasa, hamasa utembee na msondo. Hamasa utembee na msondo.
Kwa hiyo tena na msondo?
Wanatembea na msondo.
Msondo ndo?
Eh?
Msondo ni nini?
Msondo hujui? Muulize Ahmed Ally ukikutana naye, mwambie hivi, mzee wa Kilinge anakuambia hivi, anakuuliza hivi, anasema nikuulize, msondo ni nini? Umeelewa vizuri?
Msondo yeye anaujua nyumbani kule.
Ni nini? Niambie wewe.
Kwa sababu mimi kwetu Mtwara. Umeelewa vizuri?
Niambie wewe baba Msondo.
Yaani yule ndugu yangu.
Pia watazamaji waelewe.
Msondo si ngoma ile kubwa.
Kwa hiyo wale wanatembea na manini bwana na yale manini wanaita.
Na nini? Nini? Matarumbeta?
Na sio tarumbeta, muziki.
Nini? Nini? Benibati.
Muziki.
Mziki ndio upiga Benibati wale.